Naam, Februari 2 ya mwaka 2021. Karibu sana mtazamaji wa DailyNews Digital ili niweze kukupatia vile vichwa vya habari ambavyo vimefanya vizuri magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki pamoja na gazeti la DailyNews The National Newspaper. Na bila kupoteza wakati nianze na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Habari kubwa kabisa katika gazeti hili kwa siku ya leo inasema JPM agiza kesi za bilioni 739 ziharakishwe. Ukurasa wa pili. Ataka dhamana adhabu mbadala kupunguza msongamano. Ampandishe cheo jaji aliandika hukumu kwa Kiswahili. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Halmashauri manispaa kukusanya kodi za majengo. Ukurasa wa 7. Gwajima anasema tupo salama, tujilinde kwa dawa za asili. Huyu ni waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii pia kwa undani na kina zaidi. Nchi za EAC zaweka mikakati kudhibiti homa ya nguruwe. Ukurasa wa 3 habari hiyo utaipata kwa undani kabisa. Habari picha iliyosindikiza habari zote hizi katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki inasema rais, inamuonesha hapa Rais Dr. John Magufuli akisisitiza jambo wakati akihutubia kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria na miaka 100 ya Mahakama Kuu iliyofanyika viwanja vya Chinangali Dodoma siku ya jana. Habari picha kama unavyojionea hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Upande wa burudani na michezo, Ngorongoro kujipima na Uganda, huku Gomez abaini udhaifu Simba, na Rwanda yatolewa CHAN, Bebe Cool miaka 19 ya ndoa, ukurasa wa 23. Uganda under 20 yatangaza kikosi chake, ukurasa wa 22. Habari hizi pia zimesindikizwa na habari picha zikionyesha kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kikifanya mazoezi Kampala, Uganda, kuwavaa wenzao wa Tanzania Ngorongoro Heroes siku ya kesho. Uganda tayari wamewasili nchini kwa mchezo huo. Picha kama unavyojionea hapa katika ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo, gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Gazeti la DailyNews The National Newspaper, habari kubwa, JPM aagiza kesi ziharakishwe, ukurasa wa 3, na JPM amtangaza hakimu shujaa wa Kiswahili, ukurasa wa 3. Pia serikali yasogeza ukusanyaji wa mapato kwa serikali za mitaa, katika ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Waziri anasema Tanzania haitakimbilia chanjo ya virusi vya korona, ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la DailyNews The National Newspaper. Upande wa burudani na michezo, kocha Simba sema tuko vizuri, ukurasa wa nyuma, na ubalozi wa Ufaransa watangaza kusapoti mziki wa kufokafoka almaarufu kama hip hop, ukurasa wa nyuma pia utaweza kujipatia habari hiyo kwa undani zaidi. Azam kupambana na Mazembe leo, ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews unatuhitimishia uchambuzi wa magazeti rasmi kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa na mimi kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia habari kubwa upande wa burudani na michezo. Tulianza na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki, lakini pia tukawa na gazeti la DailyNews The National Newspaper. Kubwa zaidi ni kusii usiache kusubscribe, kulike, share na comment katika page yetu hii ya YouTube kama DailyNews Digital, lakini pia mitandao ya kijamii tupate kama HabariLeo pamoja na DailyNews Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Maria Kalonga, nyuma kamera alikuwa Brown Kalaita. Tukutane kesho katika uchambuzi wa magazeti, lakini kwa habari nyingine nyingi kutoka ndani na hata kila pande ya dunia, endelea kubaki na DailyNews Digital.